Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yo, Q Boy, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Yaani designer Musa utamjua tu. Akaona ngoja achukue t-shirt ingawa ni ya kupromote kinywaji, lakini atupie na kiraba ambacho kitakuwa kimefanana na rangi vile vile. Hongera mzababu.
No, sijawahi kosea kwenye vitu kaa hizi.
Noma sana. Hii ni style mpya inaitwaje? Ya nywele.
Hii style. Mwenyewe bado naigoogle jina lake lakini sijapata, lakini ukigoogle Q Boy utakutana na matukio kama haya.
Oh yeah.
Ndio.
Safi sana. Wewe ni miongoni pia mwa watu ambao walipata jina kubwa sana kuwa kama designer wa msanii. Na umeendelea kuzifanya hizo kazi apart from kuachana na Diamond, umeendelea kuwa unazifanya. Sasa hivi unamvalisha nani? Yani as special kwa ajili yake tu.
As mimi kama mimi this time nime focus na mimi mwenyewe, lakini huko nyuma nilikuwa nafanya kazi na wasanii, ila pia nikaona kuna watu wengi wanahitaji kupewa tough kama upcoming, wanahitaji kupata tough na kuweza kupewa muonekano ambao na wao watengeneze empire zao ili waweze. So nipo sana, nimezama deep sana kuwasaidia wale ambao ni wasanii ambao hawajulikani ili waweze kuwa kwenye ramani, waweze kujulikana. Ila this time na focus na mimi mwenyewe, pia na focus na VVO, ni duka ambalo lipo kwa kuweza kumfanya kila mtu yoyote ambaye atajisikia, kwa sababu unapofanya biashara ukifocus kwa mtu mmoja au kwa watu fulani, huwa unawapoteza watu fulani. So nafanya kazi kwa kuweza kuweka mlango wazi kwamba yoyote atakayejisikia, baba harusi, mtu wa kawaida, kijana ambaye anataka awe na muonekano kwenye kichupa chake au kwenye muonekano wowote kama conference na vitu kama hizo, mlango upo wazi kufanya kazi na mimi.
Point. Baada ya kusimama kama designer wa Diamond Platnumz, baadaye tulianza kuona unachomoza kwenye mziki na ukafanya poa. This time sijakusikia sana, kwa maana kwamba sijasikia ngoma yako muda mrefu sana. Shida ni nini?
Shida hakuna, ni moja ya ukizingatia miezi mitatu minne nilikuwa nipo busy sana na location, ilikuwa kuna movie Bwana Daudi aliamua kunichukua nianze kuigiza kwenye sekta ya kuigiza. Kama unavyojua mtafutaji huwa achoki, anacheza miguu yote ili aweze kujua riziki inaweza kuipata wapi. You never know, una kipaji cha ziada lakini ume still tu kwenye sekta moja. Kwa hiyo nimejitahidi kwenda upande wa pili, na nilikuwa sana muda ulikuwa unanibana kutokana na location, ila nikaona isiwi tabu, ahadi zilikuwa nyingi sana, so nimeachia wimbo wangu na wiki mbili nafikiri unaenda kwa jina la Wamevaa. Naamini unafanya vizuri katika nyimbo ambazo zinafanya vizuri zilizotoka mwaka huu. Natoa shukrani kwa wale wote ambao waliweza kuipokea nyimbo yangu, kwa sababu walikuwa na kiu cha kupokea nyimbo, alafu nilivyotoa nyimbo nikaona kweli mashabiki walikuwa wananisubiri kwa hamu kubwa sana.
Ni tatizo huna management, hautaki shows au promoters hawakufuati? Kwa maana kwamba sikuoni kwenye majukwaa makubwa ukiperform.
Point, unajua unapokaa kimya watu still wanakuwa hawawezi kukujaji kwamba umeacha mziki au bado upo kwenye mziki, lakini keep on wait zinakuwa zinawafanya kwamba tumsikilizie. So unaweza kuja wakati mzuri au wakati ambao watu tayari walishapanga ratiba zao na hawakuweza kukuweka kwenye ratiba. Lakini naamini kama ulivyonikuta hapa, ni moja ya event ambayo nitaifanya Jumamosi hapo Mwinjuma Mwananyamala. Wapo wasanii wengi lakini nimechaguliwa mi Q Boy, which means nachokifanya pia kinaonyesha mazao yake ya kuleta matunda mazuri. Kwa hiyo event zinakuja, lakini katika harakati za kutokuwa na management, kujituma mwenyewe na kuwatafuta watu ambao wanaweza kupa support, naamini kwamba mdogo mdogo mambo mazuri yatakuja tu.
Point sana. Nyuma ulitrend sana Instagram pale. Bwana Q Boy ikafumaniwa na nini na nini na nini. Vikaenda viral. Sitaki kuviongelea hivyo sana. Nachotaka kukijua sasa hivi una mpenzi, na kama yupo ni nani?
Kama kijana, nywele, meno, handsome boy, dimples, nini vitu kaa hizo, kweli naweza kukaa bila kuwa tena nani na mwenza wa kunienzi yani. So ni vitu kaa hizo, ila niwaambie tu Watanzania kwamba mimi ni mwanaume, lazima nina hisia. Yupo, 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 lakini private.
Haupendi kumweka akajulikana.
Ndio.
Nice, on point. Ulikuwa WCB Wasafi kwa muda mrefu sana. Umefanya kazi pale kwa miaka mingapi?
Mitano.
5. Nice. Kuna vijana waliingia ulikuwa unawaona, wapo waliondoka kabla yako, wapo ambao waliondoka baada ya wewe kuondoka. Sikumbuki vizuri sana like, kati ya wewe na Kifesi nani alianza? Nadhani ni wewe, si ndio? Yeah, ulianza ukatoka wewe, Kifesi ametoka. Hapa juzi kati tumeona Rich Mavoko pia anatoka. Inaonekana kama hapa katikati hapa ndani ya WCB kuna shida. Ni nini?
Wanasema unapokuwa unaishi kwenu huwezi kupanga sheria za mshikaji wako kwao na wao waishi kama wewe unavyoishi au kama mnavyoishi kwenu. Kwa hiyo naamini kwamba this time mimi na empire yangu na familia yangu, siwezi kupanga familia ya mtu mwingine waishi kama familia yangu inavyoishi, nikiwa na maana kwamba past yangu tayari ishajieleza na siwezi kuwa mtu wa kukaa tu kwamba nianze kuzungumzia past yangu wakati this time natengeneza future. Kwa hiyo future yangu inajieleza tu tosha kwamba nilipo pazuri na nafanya vizuri, na imani wa Tanzania wanaelewa kwamba Q Breezy Boy yupo vizuri kwa sababu kombora anazozitoa unaziona mwenyewe.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatajwa sana when it comes kwenye watu kuondoka WCB ni Sallam. Salamu mnoko, Salamu mkorofi, Salamu Mswahili, Salamu hivi, yani vyote huwaga vinatupiwa kwake yeye. Hizi zina ukweli kiasi gani?
No, kiukweli katika unajua mtu unapokuwa kiongozi hauchaguliwi uchukue karakta gani. Yaani unajua kiongozi ukija unacheka watu watakupokea kama mwepesi mwepesi. Ukija na hasira watu watakupokea na hasira. In situation ni moja ya kuamini kwamba kila mtu ana play character yake, lakini when it comes to me inanijenga kwamba sio fair napofanya kitu alafu kinaenda wrong, kinaenda tofauti na wewe. Alafu na kama binadamu lazima tukoseane, ila sitaki kumjaji sana yeye kama yeye kwa sababu yeye amestill na naweza kusema na cheo chake, lazima asimame yeye kama yeye na kuweza kutimiza cheo chake, kwa sababu cheo chake kipo juu ya kurekebisha mambo. Sasa katika kurekebisha anaweza kurekebisha vizuri au akarekebisha vibaya, kwa sababu yeye pia ni mwanadamu.
Na huenda huwa anarekebisha vibaya, ndio maana watu wanaondoka, sio?
Sasa hapo itakuwa ni yeye, kwa sababu ujue unapofanya kitu kila siku unakuwa uko right, lakini nyuma ya pazia au nyuma mgongo watu wakakuona umekosea, lakini huwezi kumjaji mtu maamuzi yake. Yeye kama yeye amesimama yeye kama yeye, na maamuzi ni yake yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa after kumjaji kwa sababu yeye tayari ashapewa yale majukumu. Kwa hiyo alikuwa na uhuru wa kuchinja au kunyonga au
Kuchoma kikiwa kibeti.
umo.
Point. Nachokukubali ni kwamba you don't speak as an hater. Unaongea kama friend, yani ingawa umeondoka hauko tena pale, kitu kizuri. Ni kitu gani hao jamaa wakikifanya unahisi wanaweza kawa wanaendana na hao watu ambao wanaondoka? Labda kama ushauri, eh? Yani kwamba mimi kama Q Boy nadhani hao jamaa wakifanya hivi wanaweza wakaendana na watu wengi sana.
Hawa jamaa naweza kusema tu wakeep wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kwa sababu most of weakness zinapatikanaga kwa watu ambao ni wapambanaji, wakitoka watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi, kwa sababu password zinakuwa zimeenda. Sasa inakuwa hata adui akija anakuwa anajua weakness ni ipi, kwa sababu wanasemaga sio vizuri kumpoteza mtu ambaye mlianza naye kwenye kutafuta, kwa sababu yeye anakuwa anajua ni wapi akipiga anaweza kuchoma kambi. Ila the point tu ni kwamba wao wapambane, wale waliokuwa nao wakumbatie, sababu most of weakness ya watu, hata kama mtakuwa right, watu wakionekana wanatoka kwenu kwenye timu yenu, hata mtakuwa right, yani mpo right, ila ile weakness ya wale watu watakuwepo wanapoenda kujitangaza kwenye jamii inakuwa ni moja. Hata kama mlikuwa na 90 inashuka inakuwa 80.
One point. Juzi nilikuwa mtaani maeneo ya Ilala hivi, piga story na washikaji. Oh, wanangu wewe, Diamond ana maex wengi sana. Ex gani unahisi akitulia na Diamond pale akaoa? Msumbwa ndau hapa baridi bwana na vitu kama hiyo, ushanielewa?
We Diamond ni mwanao, alikuwaga mwanao for 5 years na najua mlikutanaga huko hata before hiyo miaka 5 ya kufanya kazi. Unamfahamu vizuri, wachumba wa kisirisiri na wale wa ukweli waliowekwa hadharani wote unawafahamu.
Siri moja tu katika kuishi au katika mtoto ukimtazama mtoto wa kiume akishabale anakuwa na maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi, hata anapokuwa na wazazi wake na wanampa uhuru akaishi mwenyewe. Naamini kwamba hakuna mtu ambaye anapewa choice ya kujichagulia kama mtoto wa kiume, kwa sababu katika kelele unaweza, familia mnaweza kuwa mnampenda mtu fulani, yeye akawa anampenda mtu fulani, na kutokana yeye ndo muamuzi akaamua. Ndio maana wanasema moyo ambao umeamua kupenda hata mje na nini hamwezi kuubandua pale ulipokuwa unafikiria. Kwa hiyo mimi naamini right choice anayo yeye mwenyewe, na naamini atawakubalisha watu kwa yule ambaye anaimpenda.
Tufanye moyo wake ni karatasi jeupe halijaandikwa chochote na peni unayo wewe. Ukiandika imeenda.
Mimi nafikiri yeye ana freedom of choice. Naweza kuandika tu freedom of choice kwenye karatasi jeupe lile kwamba freedom of choice ni kumchagua yule unayempenda, kwa sababu most of the time watu wanaweza kupiga mayowe, umchague umchague, alafu baadaye akaja mtu ambaye ni wrong, yeye asiyempenda, ikaonekana kwamba lawama zinarudi kwetu.
Na kwa mtazamo wako wewe unahisi ni nani anaweza kawa ni choice kwa Diamond? As so unajua mwanangu, mimi najua Musa mpenzi gani anampenda. Kama Musa anavyojua Danzo, katika wanawake hawa anampenda huyu.
Uzuri au ubaya wanaoishi maisha ya social network, huenda wake zao wakatokea nje ya kazi tunazoziona. Unajua mtu sio paka kila mtu ambaye anamweka kama mimi demu wangu mimi yupo kwenye media, ila unaweza kumuona mtu mwingine kwenye media then atakayeolewa ni mtu mwingine. Kwa hiyo yeye kama yeye, narudi tena kule nyuma kwamba anayo choice yake mwenyewe ya kujua kwamba hata Q Boy akisema mchague mtu fulani, yeye ana mwingine ambaye yeye tayari amemwandaa, ambaye huenda hayupo hata kwenye media, vitu kama hizo.
Nice point sana Q Boy, mwongea kishikaji sana na nadhani umeeleweka, Watanzania wamekuelewa. Asa tuongelee kuhusiana na ngoma yako kwa sababu najua sasa hivi iko YouTube na inapatikana kwenye platform zote. Ongea na washikaji wakaitazame.
Bana, ngoma yetu inaenda kwa jina la Wamevaa, ikiwa imeenda na wakati, unaweza kuvaa unachojisikia, lakini niwakumbushe tu wana, kuna kuvaa, kupendeza na kujistiri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ku keep, yani kwamba kutazama wewe umesimama wapi, upo kwenye kuvaa, kwenye kupendeza au kwenye kujistiri. Nyimbo inaenda kwa jina la Wamevaa. Pia usisahau mwanao bana, akaunti yangu wamechukua, umoja wa mahaka wameamua kuchukua akaunti wakaizima kabisa, ila ili tuweze kupeana taarifa utanipata kwa Q Boy Msafi _TZ, ni akaunti mpya kabisa, ila mwendo ni kuvua na kuvaa OG as you know.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.